Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya wabongo
Okay.
baada ya hawa watu wazazi wenzake na Diamond Platnumz kususia kumposti Diamond siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa.
Sawa.
Si tu wazazi wenzake bali ni wanawake tuseme, wale maarufu ambao wanajulikana kwamba hawa bwana wapo kwenye listi.
Sawa sawa.
Manake hapa akakosekanapo tu Wema Sepetu kwenye wazazi wenzake.
Wema.
Kwa hiyo na Wema tumuweke pia. Wema, kwani Wema alimposti?
Hapana, yani tuongelee tu wazazi. Kwa sababu tukisema kwamba tuongelee na wengine ambao shakuwa nao kwenye mahusiano watakuwa ni wengi sana. Tuongelee tu wazazi kwa sababu hao ndo wako connected.
Hadi sasa hivi
Yani Bluetooth iko on. Yani maana yake hao ni watu ambao yani wapo karibu, yani lazima wanapigana simu, wanafanyije, lazima waelewane.
ni lazima waelewane.
Lakini Wema Sepetu yeye ashakuwa na mahusiano tofauti tofauti kabla, yani baada ya Mondi hapo. Kwa hiyo hawa ambao mpaka wana watoto bado mpaka sasa wanawasiliana, nimeishiwa pesa matumizi ya mtoto nitumie, mtoto atakwenda shule tuma pesa. Hawa kwa nini wanaonekana kuvunga wote
Unahisi kwa sababu gani? Mimi nahisi kwa sababu mimi nahisi kwangu mimi nahisi ni kwa sababu Diamond mwenyewe aliwavungia wote
kwenye siku zao za kuzaliwa?
kwenye siku zao za kumbukumbu ya kuzaliwa, wakatunza kumbukumbu.
Wakasema okay. Lakini pia wenyewe wasimposti. Kwa nini wasiposti kwenye peji za watoto wao? Baba tukamuishi, ni muishi baba.
Yaani zile pages zinaendeshwa na wao, ukimkorofisha mama na mtoto upati.
Sasa yani hapo sasa wanakosea kwa sababu mtoto angemuishi hata kwa mfano Tiffah mwaka jana tulimuona happy birthday baba si nini nini papa I love you, lakini sisi hata hatujaiona. Nila ni hatujamuona, D Dylan hatujaona, NJ hatuja.
Au walikuwa na hasira kwa sababu walifutiwa picha zao eti.
Huenda pia kitu kingine hawa wote walikuwa wanategesheana. Sio kwamba wote walikuwa wamefanya makusudi, walikuwa na Hamisa na anasikilizia, nikapost kwa mtoto ngoja nimsikilizie Zari.
Hivi unajua Diamond inawezekana akawa na kazi sana kuwaweka sawa wanawake.
Hawezi, yani hata toboa. Na ishasema kwamba niko sawa na wanawake zangu, kwa sababu
Lakini kwa kuangalia tu ngoma iko sawa hiyo.
yani asivyo haipo sawa kabisa, kwa sababu kama wote hakuna hata aliyemuisha hata moja, eh? Zari tulikuwa tunamuona Zari alikuwa karibu sana na Mondi, alikuwa anajulikana kama picha picha, mara Mondi sio za katiki, tulikuwa tunaamini kwamba hawa ushikaji umerudi sasa hivi, maana yake hata kumuishi watamuishi, lakini sasa hatujaona mpaka saa hii. Hatujaona kabisa nini. Zari amekausha, Hamisa kakausha, Tanasha the same. Kwa hatujui tatizo ni nini. Huenda Mondi kwa sababu inaogana wavungia, lakini nilikuwa napenda zaidi hata kwa watoto tu wangeposti, hata kama tunajua kwamba ile account ipo chini ya mama, lakini akamposti kwenye page ya mtoto wake ni fresh tu, ila wote walikuwa wanategesheana. Hamisa sema nikiposti mimi itaonekana najipendekeza, nisikize Tanasha, kimposti Tanasha mimi nitamposti kwenye page ya mwanangu. Zaina anasema kama nikimposti mimi itaonekana mimi bado najipendekeza, maana kina Hamisa hajaposti. Kwa akawa anavunga, wote wanategesheana, ndio maana imetokea hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba kweli Sadara muda wake umepita. Nimesubiri baby mamazi wake wamposti hata mmoja kumuwisha happy birthday, lakini wape. Lakini sasa hivi baby mamazi zake wanamchukulia Sadara kama piele liquid tu. Hawana muda naye kabisa. Mimi niliwaambia muda wa Sadara umeshapita, hana jipya tena mjini. Yaani kiufupi ashtui. Ni kama afandesele tu.
Kwa maana yake kutopostiwa na wazazi wenzie ndo ameishiwa. Yeye sema tu hajaishiwa, sema tu yeye mwenyewe hana hizo tabia za kuwa na posti wazazi wenzie, hana. Wema Sepetu juzi kati hapa alikuwa anasherehekea tarehe 28, Diamond hatukumuona anafanya chochote. Bwana kina Romy Jons waweza kumposti vitu kama vile. Kwa hiyo sometimes mtu inabidi na yeye afanye kitu kama yani kwamba yeye hakufanya hivi na mimi acha nivunge. Ndio hayo yanayotokea. Lakini sio kwamba eti Mondi kaishiwa kwa sababu itajapostiwa na kina Tanasha na Hamisa na Zari the Boss Lady.
Huyu hapa anasema kwamba wewe uliyemposti ndo baby mama wake, jiandae. Eti jamaa na mbegu kali sana, mwezi wa kwanza wa pili mimba.
Kamba leo mposti ndo bi mama yake.
Ndo baby mama wake.
Kama kujiandaa muda usio mrefu na wewe utakuwa mjamzito.
Utapata mimba.
Haya.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mtu jamani, mwisho huchoka. Akasema kwamba tu kwamba heri tu nibaki mwenyewe ni enjoy my life. Anasema kwamba nakutake care watoto wangu.
Anasema Rose Mwachoka, Tanasha ameshiba haswa. Sijui ana maana gani. Huyu hapo mwingine anasema kwamba bro, kama huyo chini mbona anamfuatilia sana na ndio moja ya mtu anaye kuweka mjini, na ukitaka kuamini hilo, yani haijawahi kupita siku bila kumposti au kuposti maneno makali yanayomuhusu Diamond Platnumz. Anasema nia ni kumzunisha tu na kumchefua kijana wa watu riziki zake na kwamba riziki zake na kwa mashabiki zake, kwamba nikutaka kumchafulia riziki zake na kwa mashabiki zake, na nina uhakika kamwe hautoweza. Anasema kwa ushauri tu, hebu jaribu kuposti vitu vingine vya msingi na wala sio kumsema mtu vibaya, na uwe makini sana na unavyoposti visije vikakutokea visije vikakupeleka kubaya, kwa sababu pia Diamond anaga mchezo.
Kwa wanashauriwa huyu ambaye anaandika kwamba Diamond kaishiwa, Sadala sasa hivi nyota yake imekwisha, amekuwa vile mtu wa kawaida sana hapa mjini. Okay.
Kwa sababu kwambiani jana bwana, nilipita kwa Zari hola, nikapita kwa Wema hola, nikapita kwa Tanasha hola, nikapita kwa Hamisa hola. Yani hata kumuishi tu mimi sioni kama kaishiwa, hata wasipoposti sio lazima, kwani wanamlisha wao, wanamvisha wao, anakaa kwake, anajua mwenyewe tena zaidi. Anasema yeye pale anajali watoto wake tu.
Na sio vitu vingine. Nani Gigy Money anasema kwamba mimi sikumposti Diamond, nilimweka Insta story, lakini simaanishi kwamba eti ni labda ushikaji umeisha. Yule hata usipomposti anapostiwa na watu wakubwa. Hata kama ukimposti anaweza hata asione. Yaani Diamond yuko busy na vitu vikubwa. Yaani yule hata yani unaweza kumposti kama unaonekana vile unajipendekeza, lakini yeye anapostiwa na watu wengi. Yaani kwa jua wote wameniposti hivi, hata kuangalia hata kama namtagi ni kazi.
Ni kazi.
Kwa hiyo yeye ana mambo mengi, ana vitu vikubwa. Ndio maana mimi sioni hata umuhimu wa kuwa na posti mara kwa mara, sina muishi. Sawa, ni bosi na ananisaidia vitu vingi, lakini sio, hakuna ulazima wote wa kuweza kumposti mara kwa mara.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba miaka buku Simba tabakia kuwa Simba tu. Kwa sababu kwamba hata mimi mpaka saa hii niko na mshtuko, kwa sababu kwamba wana nini sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba wewe kweli siku hizi ni baby mama, baby mama ni pesa tu. Kwamba wewe kweli siku hizi baby mama ni pesa tu. Kama unamuweza, kwamba kama unamwaza binadamu wenzio unafeli sana.
Kwa sasa hivi pesa ndio kila kitu. Baby mama ameshakuwa pesa tu.
Pesa zote. Sasa kwamba kwani yeye jamani waga na waposti? Mbona wao kwamba mbona wao wamposti? Kwani yeye ni nani? Mimi kwanza baba mtoto wangu kama tushaachana sipendi shobo hata kwa mtoto wangu.
Sasa hadi mtoto wako tena. Yeye atakuwa ameposti hata WhatsApp.
Kweli.